Alam tara anna Allaha arsala abdahu biburhanihi wallahu a'la wa amjadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatra min ad-din wal awthan fil ardi tu'bad فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند. حاضرون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، لا سيما نبينا محمد المصطفى. اللهم اجعلنا للصلاة عليه من الفائزين، وجعلنا للصلاة عليه من المهتدين، وجعلنا للصلاة عليه من الناجحين، آمين يا رب العالمين. سماحة المفتي الشيخ أبو بكر ابن زبير ابن علي حفظه الله، وكبار الشيوخ والمسلمون أجمعين، الشيخ المحافظة دار السلام شيخ الهاد ابن موسى ابن Salim An-Naqshbandi amenivalisha viatu ambavyo siwezi kuvivaa, na hasa ukizingatia hadhara hii si tu ya kitaifa bali ni hadhara ya kimataifa. Sasa kwa muda huu mchache niseme anwani fupi inayomhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makanatu rasuli sallallahu alayhi wasallam wa manzilatuhu inda rabbih. Nataka nizungumzie nafasi ya bwana huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa khasais, amempa sifa pekee, sifa ambazo hakuwapa manabii wengine. Tuchukue aya 80 katika suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkabidhi taa yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, yeyote yule atakayemtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu. Angalia ni mtu aina gani huyu ambaye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala anakabidhiwa yeye, kwamba ukishamtii mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa umemtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sifa ya mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo amewapita manabii wengine, mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja akiwa ni musharri. Yeye ana nafasi ya kuweka sheria katika Uislamu huu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Walillah ni haki iliyo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ala nnas, iliyo juu ya watu, hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kuonesha kwamba yeye ni musharri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa kazi ya kuweka sheria, akaja akasema alhajju Arafa, nenda ukahiji. Tumia aya hii, walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Lakini kama haukusimama Arafa, wewe hauna hija. Man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Na ikiwa watu watakupa nyongo wakaamua kumwacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama arsalnaka alaihim hafidha, ay hafidhan li a'malihim muhasiban lahum alaiha in alayka illa albalagh. Kwamba Muhammad, wewe si mwenye kuyadhibiti matendo yao, wewe jukumu lako ni kufikisha. Allah subhanahu wa ta'ala, ukienda katika aya ya 54 katika suratu Nur, unamkuta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Satir tahta wa in tuti'uhu tahtadu. Siyaqi ya Qur'an na lugha inavyotaka ilikuwa wa in tuti'uhuma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akionesha nafasi ya bwana huyu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anarudia katika aya hii akisema wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mtamtii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nyinyi mtakuwa mmeongoka. Alikuja bedui mmoja katika kabri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisa hiki kipo katika Al-Ilahu fi Manasik al-Hajj wal Umra, kitabu cha Imamu Nawawi. Alipokuja bwana huyu akasimama mbele ya kabri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema assalamu alayka ya Rasul Allah, sami'tu Allah yaqul walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Arabi amekwenda katika kabri ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ya Rasul Allah, inni sami'tu Allah yaqul, ewe mtume, mimi nimemsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau annahum idh zalamu anfusahum, lau watu wako watazidhulumu nafsi zao wakamuasi Allah tabaraka wa ta'ala, jauka, wakakuijia wewe Muhammad, fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul, wakamtaka maghfira Allah, na wewe Muhammad ukawaombea maghfira, lawajadu Allah tawwaban rahima, watamkuta Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni mwingi wa kukubali tauba, lakini pia ni mwingi wa kurahamu. Ili Allah subhanahu wa ta'ala atusameh, ili Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee mambo yetu, lazima tupite kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha mtume wetu Muhammad na nafasi aliyompa. Ukisoma katika Suratul Hujurat aya 5 za mwanzo zinaonesha nafasi ya mtume sallallahu alayhi wasallam.
Walikuja watu wakawa wanapita katika vyumba vya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakimuita ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad ukhruj ilaina. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Muhammad sallallahu alayhi wasallam si mtu wa kuitwa tu ya Muhammad ukhruj, ya Muhammad, la. Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha manzil ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kwamba innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, hakika wale ambao wanaokuita nyuma ya vyumba vyako, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Na huu ulikuwa ni msafara unaongozwa na Uyaina ibn Husayn na Al-Aqra' ibn Habis. Walikuwa wamekuja na Banu Tamim wakiwa na msafara wa watu 70. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepumzika. Sasa Muhammad sallallahu alayhi wasallam nafasi yake na manzili yake ni kubwa ambayo hatuwezi kuieleza isipokuwa vile alivyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize ndugu zangu Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini taa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imejengwa katika kuwatii wanachuoni. Leo tuna matatizo makubwa katika ulimwengu huu wa kuwatusi na kuwatukana ulama. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Halil Muslimu Mulzamun Bittibai Madhhabin Muayyan. Ukisoma kitabu hiki utakuta maelezo ya mtunzi anavyomtukana Sheikh Muhammad al-Busiri. Nenda Mtoro utakinunua hiki utaona maelezo. Anasema ni mushriki kwa sababu amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nani katika sisi anaweza kufika huko? Kwa hiyo wanachuoni ni ahlul ilm ambao wanahitajika wapewe nafasi zao. Anasema mtu mmoja, mal fakhru illa li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahda adillau. Kwa haya machache, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hadhara hii na atujalie sisi siku ya kiyama kuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimalize kwa maneno aliyosema Al-Harir, wa in tajid aiban fasudda al-khalala fajalla man la aiban fihi wa ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.